Neno lina maana, si ndio? Neno lina maana. Sentensi maana yake hutokana na yale maneno yaliyo ndani ya hiyo sentensi. Alright? Ukisoma sentensi bila kuelewa maana ya kila neno humo ndani ya sentensi, unaweza kukubaliana na mtu ambaye amesema kivingine. Tumeelewana? Kila neno lina maana, si ndio? Sasa maana zingine zimepotea sababu, kwa mfano, Jesus ni neno lisilo na maana. Alright? Lakini Yeshua ni neno lenye maana. Sisi tunapozungumza habari ya Jesus, we mean Yeshua. Alright? Yeshua ina maana. Ukijua Yeshua maana yake ni nini? Savior. Si ndio? Ndio maana ya Yeshua, eh? Kwa sababu hii lugha iliyotumika ni lugha ambayo inaweka maana kwa maneno. Kwa hivyo tafsiri, ukitafsiri mpaka uitafsiri kwa maana yake. Si ndio? So kwa neno Sabato, Sabbath. Sabbath, eh? Brother, nikupatie sasa pia upate. Sabbath tafsiri yake ni pumziko. Mungu alipopumzika, lile pumziko lake ndio jina la hiyo siku. Alright? Pumziko. Wangapi wameelewa sasa? Yaani maana neno Sabbath ni pumziko, sio kanisa, sio imani, sio kikundi. Ni maana hilo neno ni pumziko. Pumziko. Sasa siku ya saba Mungu alipumzika. Alipumzika na kazi yake aliyokuwa akifanya. Si kwamba Mungu hafanyi kazi sasa. Lakini ile kazi fulani. Unajua hatuna kipango katika akili mpaka tujue. Unaweza kuwa wewe ni fundi, alright? Kuna mjengo unaje? Ukikamilisha mjengo, unapumzika na kazi ya huo mjengo. Alright? Lakini ukifika nyumbani, alright? Ukikuta kuna kazi yako ya nyumbani ya kufanya, pumziko lako ni la ule mjengo. Wewe huwezi ambia watu mimi nishapumzika sasa. Alright? Kwa hivyo na hili pumziko tunaloambiwa hapa, hili pumziko la hii Hebrews, alright? Ni pumziko la kazi fulani. Alright? Kazi ya mtu kufanya kwa hilo jambo, unapata pumziko, hutafanya tena, lishafanyika, limeisha. Praise to God. Umeelewa sasa? Kwa hivyo tusichanganye mambo mawili, maana ya neno na pia jina la neno. Alright? Praise to God. Neno pumziko au Sabbath ya Mungu, tuongee Sabbath ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Mungu mpaka leo anafanya kazi. Msidanganye. Anafanya kazi kila siku. Mpaka hiyo Sunday anafanya, mpaka Saturday anafanya. Ndio maana Yesu Kristo aliwauliza, ya? Nyinyi punda wenu akiingia kisimani siku ya Sabato mtamtoa au mumtoe? Na ni siku ya pumziko. Sasa watu walikosea kuelewa ni pumziko gani. Alright. Ndio Mungu akaapa akasema hawataingia kwenye pumziko. Pumziko. Ni pumziko gani hili ambalo hawataingia? Ni pumziko la kubebana na mzigo wa wokovu. Hallelujah. Praise to God. Pumziko la kukaa ukiwa na uoga kila siku. Alright. Ni pumziko la kumuogopa shetani. Katika kifo cha Yesu Kristo alimshinda yule mwenye nguvu ya kifo. Kwa hivyo kama mwenye nguvu ya kifo alishindwa, wewe umepumzika kutokana Na kazi zako za kuzuia usife. Haleluya. Kuzuia usipate mshahara wa dhambi, sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Alright. Kwa hivyo ukiingia katika hilo pumziko sasa, ndilo lile Mungu anasema kuna wengine hawataingia, maanake watakosa imani ya kuamini vile nimesema, ili waingie kwenye hilo pumziko. Praise be to God. Na katika pia tumeambiwa kwamba tusiwe watu wa kuabudu siku, si ndio? Ibada yako isiwe ni ya siku moja, wewe ni wa Sunday au wewe ni wa Jumamosi, au wewe unafaa kuabudu kila saa, kila siku, kila wakati, kila wakati. Alright? Watu wengi sana wamepumbazwa na Krismasi, si ndio? Wamepumbazwa na Easter, si ndio? Hivyo hivyo ndio wamepumbazwa na siku. Alright. Praise to God. Badala ya kusikia vile Mungu anasema, wanataka siku fulani. Anipata? Praise be to God. Na kwa sababu mafundisho wamefundishwa leo, nataka kuzungumzia habari ya kujizungumzia. Alright? Zia mwenyewe. Alright. Praise be to God. Tunaanzia kujizungumzia wapi? Ili neno kujizungumzia inatokana na wazo lako la ndani. Hebu sema wazo la ndani. Lakini sasa tizama, unapozaliwa, yeah? Ukizaliwa huwa, unapozaliwa huwa huna wazo lolote. Okay? Unatumia kitu Waingereza wanaita instinct, eh? Instinct unatumia peke yake, huna wazo. Instinct ni kitu ambacho mpaka wanyama wako nacho, si ndio? Na wanyama katika mambo mengi yao wanatumia tu instinct, hawakai wakawazia. Ni instinct zinafanya kazi. Alright. Instinct sijawahi kuelewa Kiswahili ni nini, lakini ni hisia ambazo hazitokani na mawazo. Alright. Sasa mmejua instinct, tumeelewa sio? Sasa unajua kwa mfano nitakuonyesha instinct moja hapa kali sana, ambao ni ajabu sana. Instinct kubwa sana. Hiyo amefanyaje? Sasa hiyo ni instinct. Hakufikiria, hakukaa akasema nifikirie, mkono wake tu hiyo ndio instinct sasa. Hapo hakutumia wazo hata kidogo, sababu hakujua nitafanya nini. Ijapokuwa imempita lakini kwa nimeipiga uso wake hivi angeizuia. Kwa sababu instinct ya kukinga iko juu kushinda instinct ya kushika. Wangapi wameelewa sasa maana instinct? Lakini unapozaliwa sasa unaanza kusikia na kuhisi, hisia zako zinaanza kufanya kazi. Hisia zikianza kufanya kazi, kwanza hisia ya kusikia. Alright? Na hisia ya kuona, na hisia ya kugusa, na hisia ya kunusa zinaanza kupatia mawazo. Unanielewa? Kwa hiyo mawazo hutokana na nje ya mtu kuingia ndani, ndio linakuwa wazo lake. Huwa huzaliwi nalo. Watu wameelewa sasa? Kwa hivyo mambo unayoyasikia, mambo utakayofundishwa, hayo ndio yatakayojenga mawazo yako, si ndio? Na chanzo cha imani ni mawazo. Alright? Sasa kuna kusikia mambo ya binadamu upate kuwa na mawazo ya kibinadamu, na upate wazo la Mungu upate kuwa na fikra za kiungu. Umenipata? Sasa ili umcontrol mwanadamu yoyote, nisikizeni, ili umcontrol mwanadamu yoyote kibinadamu, Mpaka awe anasikia, umehakikisha masikio yake yanasikia mambo ya binadamu, ili akiwaza aanze kuwaza kibinadamu. Alright? Lazima muonyeshe kwa macho mambo ya kibinadamu ili akiwaza awaze kibinadamu. Alright? Lazima akigusa kitu umgusishe kibinadamu ili mawazo yake yaanze kuwa ya kibinadamu, ili akijiongelesha, alright, ajiongeleshe kulingana na mawazo aliyo nayo. Alright? Na anapozidi kujiongelesha ndivyo manake imani huja kwa kusikia, sio? Akijiongelesha si anasikia pia. Sasa anapozidi kujiongelesha na kuongeleshwa, kujiongelesha na kuongeleshwa, imani inakuwa. Praise to God. Mnanielewa vizuri sasa? Kwa hivyo msilaumiane sana wakati tuliokaambiwa tusihukumiane kimawazo. Alright? Badala ya kuhukumiana kimawazo, tufanyeni hivi, tusaidiane kwa kupatia watu mawazo ambayo yanaweza kubadilisha mawazo yao ya zamani wakapata mawazo mapya. Praise be to God. Hallelujah. Sasa wazo lile gumu kabisa la mwanadamu ni wazo la Mungu, manake wao wanapozaliwa wanazaliwa kama binadamu. Alright? Hawapati nafasi ya kupata kugusa, kunusa, kuona au kusikia wazo la Mungu. Mtoto mdogo anajuaje mama yake ni mama yake? Anajuaje? Akizaliwa hivi, waweza mpa mama mpya na akamwita mama. Akizaliwa tu pale, kutoka pale tumboni mwa mamake, ukawaondoe kwa mamake, usipeleke kwa mamake, ukapelekea mwanamke mwingine, na huyo awe ndio aitwe mama, katakuwa akijua huyo ndio mama yake. Sababu sasa katika ile hali ya mawazo kanafundishwa mambo mapya ambayo hakakuwa nayo, si ndio? Katakaa hapo kwa mama yake, huyo ndio mama yake, mpaka siku atakapoambiwa huyu si mama yako. Atakapoambiwa, akiambiwa katauliza kama si mama yangu, mama yangu ni nani? Patokee mwingine aseme mimi mama yako, kaanze kuwa confused sasa. Kuna mama huyu, kuna mama huyu. Katika kuendelea kuambiwa ndio kataamini. Kataamini. Mama yake asipokutokeza kabisa, awe hapatikani na atokeze, na asiambiwe na mtu si mama yako, hatajua si mama yake. Right. Si ndio kweli wa mama? Kwa sababu alipopata akianza kupata fahamu yale mambo anayoyasikia, alright, ndio atakaoaminiana naye. Lakini ikiwa si mama yake na patokea mama mwingine aanze kuambiwa ni mama yake, kuna njia moja ya kutambua, inaitwa DNA, si ndio? Kama DNA ya huyu na DNA ya huyu zikifanana, atajua kweli huyu ndiye mama yangu, kwa sababu huyu hata kama nimemuita mama miaka yote hiyo, alright, nimemuita mama hiyo miaka yote, lakini DNA yake na yangu hazifanani. Praise be to God. Alright. Na yeye Mungu sasa, uungu unaingia kwetu tunapoanza kupata kupimwa DNA. Alright. Na DNA inapimwa vipi? Mungu DNA yake hupatikana kwa Mungu peke yake. Hey. Alright. Kwa hivyo na DNA yake inapatikana kwa neno lake. Neno lake likiwa ndani yako, ukipimwa, sababu utapimwa neno. Alright? Itakutana ile DNA yako na ya Mungu zinafanana. Kwa hivyo unaweza kukubali sasa wewe ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo lazima ukubali sasa kuwekwa upya mawazo yako yaanze kukubaliana na neno la Mungu, alright? Ili ndani yako ukipimwa lipimwe lile neno, maana Mungu mwenyewe katika mwanadamu ni neno. Unanipata? Praise be to God. Sasa sisi tukizaliwa duniani hapa, tunazaliwa duniani kama binadamu. Alright? Kwa hivyo mawazo yetu na akili zetu ni za kibinadamu. Kwa hivyo makuhani Wale wa kibinadamu, na nije nieleze kabisa, makuhani wa kibinadamu ambao wamechaguliwa na binadamu, ambao Mungu wao ni binadamu. Alright?
Amen.
Lazima watafundisha watu mambo ya kibinadamu, sababu hawana njia nyingine. Lakini wale ambao Mungu amewaita akawatuma, alright, hawawezi kufundisha kivingine isipokuwa kama vile ambavyo aliyewaita amewatuma. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana hapa na madhehebu kubwa. Kwa hivyo inasumbua sana. Mimi naelewa, si kwamba sielewi. Nafahamu, lakini sasa nitafanyaje? Na mimi nimetumiwa huko. Alright? Mimi sikutumwa na kanisa lolote. Alright? Sina bishop mahali. Alright? Sina high priest mahali mwingine. High priest wangu ni Yesu Kristo. Hallelujah. Huyo ndiye amenipatia hii kazi. Si ndio? Kwa hivyo siwezi kuongea habari za wanadamu. Nitaongea tu habari zake ambaye amenituma. Haleluya. Na yeye habari zake zinapatikana katika lile neno ambalo amelisema. Sasa mnaanza kunielewa jamani? Nieleweni vizuri na mfahamu kwamba sitaweza na haitawezekana. Ikiwa wasikia kuna cross kidogo maneno, jua tu ni kwamba aliyekuambia hayo maneno, jiulize alikuwa ametumwa na nani? Kama kwa mfano ningetumwa na kanisa la Kikatoliki, si ndio? Kwa hivyo ningekuwa na high priest wangu na pope wangu mahali. Siwezi sema kitu isipokuwa vile amesema. Nikienda kinyume, si kazi imeenda. Praise to God. Kama nimetumwa na kanisa ambalo linaitwa Faith Believers kwa mfano, sijui kama liko, lakini kama kuna kanisa la Faith Believers ambalo lina kiongozi wake, huyo kiongozi amenituma, si ndio? Nikija hapa nisipoongea vile kiongozi anataka niseme, nitatolewa kuletwa mwingine ambaye ataendeleza mambo hayo ya huyo kiongozi. Praise to God.
Amen.
Na sababu tuko wengi hapa ambao tumetoka kwenye madhehebu ambayo mmefundishwa mambo ya viongozi wa madhehebu yenu. Alright. Ni vigumu sana kuelewa. Unajua ni vigumu sana kuelewa. Lakini Mungu na yeye anataka usikilize. Maana imani huja kwa, alafu hapa tunasikia neno la Mungu.
Kusikia. Amen.
Alright.
Amina.
Kwa hivyo imani huja kusikia, kusikia kwa neno la Mungu. Alright. Praise be to God. Sasa mmeanza kupata tofauti, eh? Ndio tuelewane, na sikatazi watu mimi kuendelea na imani zao, lakini mjue kwamba imani hiyo sio imani ya Mungu, ni imani ya dhehebu, imani ya viongozi na imani ya vikundi. Alright.
Amen.
Praise be to God. Na imani za madhehebu na imani za vikundi sijazipinga, lakini kule nimetoka na kule nimetumwa, hizo imani ni imani za watu. Angalieni imani, kubebana na imani. Acha niseme kubebana na imani. Sema kubebana na imani.
Kubebana na imani.
Alafu uanze kukompea na yale mambo ambayo unaambiwa. Ukibebana na imani, alafu uanze kukompea na yale mambo uliyoambiwa ya imani yako na vile tunazungumza hapa, mwishowe utaona kwamba hailingani. Alright? Na hapo hapo yako itaanza kuinuka. Acha niwaambie kwa nini. Nitawaambia mfano mzuri. Haijalishi utaona muujiza gani. Alright? Kwani waliotoka Misri hawakuona miujiza?
Waliona.
Miujiza kiasi gani? Mungu akifanya kila jambo kuwaokoa. Mungu asiyeonekana akifanya kila jambo kuwaokoa.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Lakini walipovuka bahari ya Shamu, kwa sababu walikuwa wanaona Musa. Musa alikuwa ndiye Mungu wao, mwanadamu. Alipo wakadhani amepotea kwa sababu haonekani kwa muda. Walifanya nini? Walirudia mambo ya kule walikotoka. Kwa sababu walikotoka ni kuwa tunaabudu sana. Yule aliye kuhani wa Musa, Aruni, na dada yake, si ndio, Miriam, dada yake Miriam alikuwa akiongoza nyimbo za kuvuka bahari ya Shamu akimtukuza Mungu.
Asiyeonekana, huyo huyo ndiye alianza sasa, alright, kutukuza tamburini yake akiimbia sanamu. Mnanipata?
Yes.
Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu sana kwa zile imani ambazo tumekuja nazo, zisije zikaturegesha kule tulikotoka. Sababu naona sasa, hebu fikiria, Aroni amechaguliwa kuwa kuhani, si ndio? Ungetarajia kuhani wa Mungu asiyeonekana aumbe Mungu? Haiwezekani. Praise be to God. Lakini alirejea matapiko yake kama mbwa. Alright. Kwa hivyo hapa mtanisamehe tu, itabidi tubadilishe mawazo yetu, tuingie kwenye wazo la Mungu. Alright. Na ndio maana naweza kuzungumzia hili jambo sasa la KUJIZUNGUMZIA. Yaani kwa Kiingereza anasema inner talk au inner thought. Alright. Kujizungumzia. Kujizungumzia. Na huwezi haya mambo mapya mpaka ujizungumzie. Kwa sababu ni mambo mapya. Si ni agano jipya. Sasa ile agano jipya lahitaji ujizungumzie ndio lianze kupata nafasi kwenye akili yako, alright? Liweze kuondoa ile wazo la kwanza. Alright? Kwa mfano, msichana akiolewa huwa anakuja na mawazo yake ya kisichana, si ndio? Lakini akifika pale alipoolewa sasa, anakuta mambo ni tofauti. Ni tofauti. Asipojiongelesha, alright? Aseme hapa nimeolewa, mambo ni tofauti, mpaka nianze kujiongelesha mambo ya hapa tofauti hii iwe kwenye akili yangu, nikubaliane nayo. Alright? Mnanipata? Atabaki na usichana na utamharibia ndoa. Haleluya. Atabaki na usichana, utamharibia ndoa. Praise the Lord. Hata mwanaume na yeye pia. Alright? Ndoa nyingi zimeharibiwa sio kwa sababu wasichana wamekosa kuwa kina mama, ni kwa sababu wavulana wameshindwa kuondoka kwenye uvulana. Alright. Wajua yeye pia mpaka mawazo yako yabadilike, kwa sababu umeingia katika kitu kipya, muungano mpya, ambapo wewe na yeye mmekuwa kitu kimoja. Hata kama mmekuwa kitu kimoja, inamaanisha kwamba mawazo yenu, akili zenu, mazungumzo yenu ya ndani yanazungumza kulingana na ile hali ambayo ya kitu kimoja. Sasa wewe kama ni kijana na umeoa na mawazo yako bado ni ya ujana, utavunja ndoa. Haleluya. Na kwa sababu wewe ni mwanaume, utalaumu mwanamke, lakini tunajua ni wewe. Haleluya. Sababu ukijihoji mwenyewe, ukae peke yako ujihoji, utajiona. Praise be to God. Kwa hivyo ndio sasa zungumza katika imani yetu inahitaji watu waanze kujiongelesha. Alright? Na huwezi kujiongelesha mpaka utoe wazo mahali fulani la kujiongelesha. Praise to God. Sasa hii TV zimejaa, si ndio? Na mazungumzo ya TV ya uongo yamekuwa mengi, na tunaanza kujiongelesha nayo. Maana yake kujiongelesha ni kwamba ukisikia tu, haijalishi, wacha niwaambie, ukishasikia jambo, haijalishi wewe umefunga akili namna gani, ukilipatia muda liendelee kuzungumzwa na wewe, ulipatie muda liendelee, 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 litajenga ndani yako, wewe mwenyewe uanze kujiongelesha. Haleluya. Sasa hizi TV, unaona mahubiri ya TV ni mengi. Na sababu gani tumekosa imani ya Mungu kwa neno la Mungu? Ni sababu tunasikia sana imani ya maneno ya binadamu. Alright? Wewe nakwambia leo hii, ukifungua TV, ukifungua redio, sikiliza. Ukisikia hii redio au hii TV, mazungumzo yake hayalingani na ule uungu unaojua, zima. Usijifanye wewe ni mjanja, itakubeba. Itakubeba ukipenda usipende. Sababu kuna kitu kinaitwa emotion. Alright? Panda gari kuwe na ngoma ndani.
Ukijiongelesha utadance. Tena utadance Alikiba ukipenda usipende. Hiyo ni kweli. Mpaka ujiongeleshe useme ana hiyo nyimbo inaimba kuhusu nini na nani? Maisha ni mafupi. Mimi kwangu si mafupi. Kwa hivyo si dance. Lakini usiposikiza hayo maneno, usikize tu mdundo, utaanza kudansi. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo ni muhimu sana tuangalie basi, tujichunge, tujilinde. Alright? Ili kile kinaingia kwetu sisi iwe ni neno la Mungu. Hallelujah. Praise be to God. Hiyo ndio sasa maana ya kujizungumzia kwa ndani. Kwa sababu unapojizungumzia kwa ndani unajenga mtazamo. Alright? Unajenga nini? Mtazamo wako. Maana mtazamo wako unajengwa na vile unavyosikia. Praise to God. Unajua kuna mtazamo hapa duniani wa kutengeza pesa za haraka. Si ndio? Na njia ya pekee ya huo mtazamo imewekewa ni kugamble. Huo mtazamo umewekwa uone kwa njia ya kugamble. Alright? Ndio unaweka shilingi 10 unapata milioni 1. Shilingi 10 inazaa milioni 1, si ndio? Lakini ukiweka 10 moja waweza kosa. Ukiweka 10 nyingi unaweza pata. Unaweza pata. Na ukikosa kesho bado iko. Si ndio? Na kesho kutwa bado iko. Alafu unaambiwa basi usiweke tu hivi hivi, tutakupatia akili. Anza kufikiria ni nani atashinda. Katika Manchester na Liverpool atakayeshinda ni nani? Timu tano ukizitabiria sawa, utashinda milioni. Sasa huo ndio mtazamo ambao watu wanao, si ndio? Kwa hivyo nikichukua mtazamo huo naweza kuutumia kwa binadamu wakati wowote, kwa mambo yote, nikawaambia ni mambo ya Mungu. Ya Mungu. Nikawaambia basi Mungu amesema ukifanya hivi atafanya hivi. Huo mtazamo uko. Lazima sasa ujiongeleshe, useme huo sio mtazamo wetu. Alright. Naomba mmeipata jamani. Useme huo sio mtazamo wetu. Na kama unaendelea kubet wewe ukiwa hapa. Sijasema kubet ni dhambi, lakini wewe ni mpumbavu. Alright? Na mtu mpumbavu eri mjinga. Alright? Lakini mtu mjinga anaweza kuerevuka. Lakini mpumbavu hutasaidia, hasaidiki. Sababu amepumbaa. Alright? Ikiwa kuna kijana hapa miongoni mwetu ana bet, wacha upumbavu. Alright? Na kama wewe si mpumbavu ulikuwa mjinga, sasa erevuka. Wachana mambo. Upati chochote kwa bet. Ni ukiweka ya kwanza utapata kitu ya kukupumbaza. Alright? Utapata tu. Inaitwa sijui bonus bet. Utapewa extra bet. Unaambiwa utalipa lakini utapewa kama tano uziweke za bure. Jua hapo ni mwanzo wa kupumbazika na jua muko hapa. Ala. Basi wacheni upumbavu, kuweni mseme tulikuwa wajinga, tumeerevuka. Lakini haitawezekana mpaka mwanze kujiongelesha. Hey. Ala, poleni, poleni sana. Poleni. Na ninaomba tu msamaha. Maana sasa unajua mnasema ni mnaweza kusema sasa ameanza kuingilia maisha yetu. Ameingilia dini yetu, sasa ameingilia mpaka maisha yetu. Sijaingilia mimi, nawaambia tu ukweli kwamba hizo ni ile kwamba watu wamewapatia njia ya kuona kitu ambacho sicho kionekane kama ambacho ndi. Anayetengeza pesa ni mmoja tu. Alright. Hata yule mchezaji anayelipwa mamilioni hatengezi pesa. Kwa sababu kama angekuwa ndiye anatengeza pesa, hizi milioni zatoka wapi? Si mwenye kutengeza yule mwenye kulipa mchezaji. Maana mchezaji analipa tu sehemu ndogo ya hizo pesa, nyingi zinakwenda kwake. Wewe Mkenya mzima una support Liverpool.
Mjinga wewe. Hata si mjinga, fala. Ukiongea unaongea sijui Liverpool leo, Manchester sijui nini. Wewe mtu hata hujui ni wapi. Mimi ngaa najua nishaenda huko, najua pale Manchester iko, wewe hujui. Mimi nishaenda, najua Manchester iko hapa, Liverpool iko pale, nishapitia huko. Wewe mwenyewe hujui, lakini umekuwa sisi, nyinyi kina nani sasa? Hadi leo tumeshindwa. Mmeshindwa nani? Sisi watu wa Chelsea tumeshindwa Liverpool. Sasa nyinyi watu wa Chelsea, wewe ni mtu wa Chelsea tangu wapi? Badilika uwe mtu wa Yesu Kristo. Kwa Kristo hakuna kushindwa, sababu yeye amemshinda yule ambaye ana nguvu za mauti. Haleluya. Nasikitika sana nikiona vijana wa Kiafrika weusi kama mimi, mtu hajui mbele wala nyuma. Jana tulishindwa bwana. Au amefurahi, tulishinda, tulishinda, mlishinda nani? Pumbavu ya pumbavu ambaye hana hata eri. Mtoto mdogo akifanya mambo ya kijinga, akifanya peekaboo. Unajua maana ya peekaboo? Watu wadogo wanafundishwa siku hizi kwa TV kujificha, ile hide and seek, eh? Si ndio peekaboo? Hide and seek. Si unajua kijana hide and seek? Sio ni mchezo tu. Unajificha mahali unaonekana. Lakini umejificha. 1, 2, na mnaona. 3, 4.
Kibe.
Ya kibe, mama kibe, masha. Mtu mzima wewe acheza kibe na maisha yako na pesa zako. Mimi na kajukuu kangu kadogo hivi. Kanajifunika nguo hivi. Hata sikaoni. Alafu na mimi najifanya sikaoni, nasema, kama na wapi? Alafu naangalia, I'm here. Sasa alikuwa amejificha nini? Yaani mimi mwangalia, alafu nikaangalia watu wazima wakifuata mpira. Nasema hata huyo amewashinda akili, ingawa anajua ni mchezo. Nategemea. Na hiyo ni rahisi sasa mtu mwingine kuja kwa atumie maandiko awadanganye naye. Mwanze kugamble kwa Mungu. Alright? Sababu ya mtazamo. Mtazamo. Na mtazamo ni mbaya sana. Sababu ndio unajenga mawazo. Alafu njia ya pekee, anza kujiongelesha na neno la Mungu. Alright? Ndio nawaambia someni Biblia. Mkisoma mnajiongelesha neno la Mungu. Si unasoma peke yako, si unaongea peke yako. Unaposoma unaongea. Basi unajiongelesha na neno la Mungu, si ndio? Praise to God. Hallelujah. Sasa ukianza kujiongelesha pale, siku moja pakihubiriwa hapa, utakumbuka, oh, lile wazo nilokuwa nalo limefanywa likafufunuliwa zaidi, nimeliona kivingine, nimelielewa, unasema amen. Praise be to God. Lakini kama hujasoma, hujui hata yatoka wapi, yeah? Kama sasa tuna msururu wa mafundisho natoka kitabu changu cha Waebrania, Hebrews. Tumeanza mstari wa kwanza, Hebrews 1, tumefika chapter 3 mstari wa mwisho, si ndio? Next week tutaanza chapter 4. Alright? Kwa hivyo ni vizuri pia nyinyi msome Hebrews, mnenda mbele na nyuma, mbele na nyuma. Ndio tukianza kujifunza, wewe uko mbele, unaelewa, oh, kumbe ni hapa, kumbe ni hii. Alright? Praise to God. Kwa hivyo lazima sasa tuanze kubadilisha mtazamo wetu kwa kujiongelesha. Kama Wakristo, lazima habari ya Wakristo, eh? Sijaongea habari ya waaminio kwanza. Unajua tuko katika kundi la kuitwa Wakristo, si ndio? Jameni, hakuna sehemu ambayo mafundisho ni mengi ya kila aina isipokuwa kwa Wakristo. Ukienda kwa Wahindi, mafundisho yao ni mamoja. Hinduism, yule Mungu wa mikono saba ni Mungu wa mikono saba, ni huyo peke yake. Na kazi yake hara, kama ni Harambee, Harambee unajua ni nani? Hara ni Mungu, eh? Mbe ni nini? Mungu wa nguvu, Mungu wa nguvu, Mungu wa nguvu.
Wa Kihindi ni huyo mmoja ndiye Mungu wa nguvu. Wakisema harambee, wanasema Mungu wa nguvu, Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, hey. Songa, songa. Kama mjue neno harambee kutoka wapi, ule mzee aliliimba kwa Mungu. Ukisema harambee unasema nini? Mungu wa nguvu wa Kihindi. Na ndio maana unasikia harambee, hey, harambee, hey. Oh, hiyo ndio kwao. Hey, harambee, hey. Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, haya, hey, hey, Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, hey, Mungu wa nguvu, harambee, hey, hey, hey. Wanasonga. Lakini maombi wanaomba. Unaona kitu kubwa ambalo limesoma, limepewa cheo cha uwaziri au cheo cha hata urais, anasema harambee, ajui maana yake. Na nyinyi harambee, hey, Mungu wa nguvu wa Kihindi, hey. Maana yeye si niamini bure kabisa. Ni rahisi kupumbazwa, maana yake hujui maana yake. Kwa hivyo unasema neno lina maana.
Neno lina maana.
Kwa hivyo jua maana ya neno ndio uelewe sentensi yasema nini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God. Kwa hivyo sisi ambao tunaitwa Wakristo, hey, system yetu ina compete sana. Tunashindana. Tuko katika hali ya kushindana. Yaani kila mmoja anataka kuonesha umahari si wa neno, umahari wa nguvu. Si ndio? Yeah. Alright. Ndio maana wanasiasa wanaonesha umahari wa nguvu. Lakini sio neno lao halina maana. Akisema tumetenga, wewe jua hakuna kitu kimetengwa. Akisema hatukubali, jua wamekubali. Yes. Maneno yao ni kinyume. Wewe msikize Raila akiongea, utafikiri Raila na hii serikali hawezi kuungana. Lakini mwishowe wanakula na Adani pamoja. Na niseme tu, si ndio? Haleluya. Yule ambaye alikuwa hawaelewani ndio sasa marafiki. Waliokuwa marafiki wametenga na ni kwa muda. Kwa sababu mambo yao wanasema ni uongo. Sasa imagine ikiwa wale mnaowasikiza ni waongo. Hebu fikirini akili zenu zimepewa mawazo ya kiuongo throughout. Ukiambiwa jambo la kweli linapingwa na ule uongo mpaka ujiongeleshe. Sasa leo unajua harambee, si ndio? Si ukisikia mtu akwambia harambee utasema nini? Bure kabisa.
But they say in English it means pull together.
They say it's put together, lakini nimekwambia Har ni jina la Mungu. Alright? Mbe mwenye nguvu. Walitoa hapo. Nikwambia sasa mpaka hujui ilitoka wapi. Kama tu Sabato, Sabato, Sabbath, Sabbath ni pumziko. Walitoa hapo. Alright? Ni pumziko la kazi fulani kumalizika, isifanywe tena. Alright? Hauwezi kuwa kila Jumamosi mwaifanya. Hapana. Hiyo iliisha na ikamalizika. Mtafute sabato ingine. Pumziko jingine na jingine na jingine na jingine. Praise be to God. Lakini kwa sababu Biblia inasema wanasema ni pull together, wamewadanganya. Sio pull together. God of strength. Ndio Har Krishna ni Mungu wa Krishna ni yule Mungu wao top god. Har, unasikia hiyo Har? Har ni Mungu. Alafu jina lake ni Krishna. Alright? Na huyu mwingine ni Har, Mungu. Mbe ni nguvu. Kwa hivyo katika kusumbuana kwa sumbuana huku kwenye matelevision, maredio, maandishi, vitabu, nini, hayo yote yanajaribu kukusanya mawazo yetu. Sawa? Kwa hivyo jiulize, wazo hili ni la Mungu? Na kujua kama ni la Mungu lazima urudi wapi? Maandiko ya huwa.
Mpaka urudi wapi? Yanazungumza juu ya nani? Semeni, tumeambiwa andiko la u. Kwa hivyo urudi kwa kuangalia kama kwa maandiko iko, hata ikiweko yaweza kukuua. Angalia hiyo yazungumza juu ya nani. Praise be to God. Hapo sasa tofauti yetu pia sisi ambao tuwaaminiwa wa Yesu Kristo, tunaambiwa hayo maandiko yanazungumza juu yake. Kwa hivyo kama haizungumzi juu yake, hilo si letu. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo ni muhimu sana tujaribu kushindana na kupingana. Atakayeshinda atapewa kurithi. Kwa hivyo kuna mashindano hapo. Mashindano mengi si mashindano ya kuonyesha una imani, ni mashindano ya kuchuja hizi imani ambazo hazifai. Haleluya. Ubaki na imani moja ambayo ni ya Mungu mmoja na ubatizo mmoja. Praise be to God. Tazameni. Unapozizungumzia, unajua maana ukiambiwa abudu, alright? Wengine amefanya hiyo ibada ni maombi, ni sawa. Hiyo ni jina, lakini mimi siwezi kutumia hilo jina la maombi, sababu kuomba ni maana yake ni tofauti na ibada maana yake ni tofauti. Ndio sababu nimekataa kutumia neno omba, omba kila saa, anasema abudu kila saa, kwa sababu najua maana ya neno abudu na maana ya neno omba. Okay. Unapoambiwa abudu kila saa au unaambiwa ombeni kila saa, ni kuambiwa kwamba ongeeni ndani yenu. Alright? Mnajiongelesha. Watu wengi wanafikiri maombi ni ile makelele makelele mengi. Hiyo ni kujifanya tu uonekane majirani wajue hapa kuna mlokole. Show off, yes. Lakini ile ya kujiongelesha ndani. Alright? Unajiongelesha, na ukijiongelesha, uongelesha kwa njia ya ibada, na kuabudu ni kukubaliana na neno la Mungu vile amesema. Haleluya. Na kulirejelea ndani yako, lipate mahali pa kukaa, liweze kuishi ndani yako, tumaini la utukufu. Praise be to God. Haleluya. Kwa hivyo kuna aina mbili ya maongezi. Kuna maongezi ya kiungu na maongezi ya kishetani ndani ya akili yako. Haleluya. Sababu vita viko wapi? Akilini. Si ndio? The war is in the mind. Yes. Humo ndani kuna ongeleo la yani inaitwa negative thought. Kama ni negative, ya toka huyo mwenye negative. All right. Negative yoyote ya haitoki kwa Mungu. Mungu ni positive. Hey. Ukifuata vile Kristo amesema, yote ni positive. Hallelujah. Nothing negative ameongea. Kama iko mniambie. It's all positive. Hata amesema si kuja kuhukumu bali ulimwengu uokolewe. Si ni positive hiyo? Lakini si hukumu itakuwepo. Lakini hiyo haitii maanani, haitii kipao mbele. Hallelujah. Ukiona mahali hukumu imewekwa kipao mbele, jua the devil is speaking in that person's mind. Hallelujah. Praise to God. And there is a war, mpaka upigane. Akiweka negative, unaweka positive. Hallelujah. Unasema hii Mungu naye amesemaje? Lazima ujiulize, unasema okay, hiyo nimesikia ndio hiyo. Na yeye Mungu amesemaje hapa? Natembea yaniambia, unajua yule brother yule hakupendi. Ona vile amekufanya. Si mazungumzo yanakuja kichwani. Na yauliza naye Mungu amesemaje? Mungu amesemaje? Mpende hata asiyekupenda. Kwa hivyo mimi nampenda na sijali kama ananipenda au anipendi. Mimi najua twapendana. Si ndio Mungu hapo amesema? So you must always think of every time a positive, a negative thought comes in you, fight it. Hallelujah. Yeah.
And how do you fight it? It's very simple. What does God say about this? Hallelujah. Yesu Kristo angekuwa hapa, angefanyaje? Si ndio? Sasa sema na yeye yuko ndani ya. Kwa hivyo atafanya vile angefanya akiwa ndani ya ule mwili, na akiwa ndani ya mwili wangu atafanya vivyo hivyo. Na hapo tayari nishakosea watu wengine, nisameheni. Sema ashaanza kutuingilia sasa sisi watu wa kuudhi. Ndio. Tuliambiwa tukasirike, lakini tusilale na. Unajua kukasirika ni kitu kizuri, kinasaidia kuondoa, sio, unajua usipokasirika waweza kufa bure. Maana jamaa anakuudhi unakasirika kuliko ukijifanya hujakasirika, utakufa na hiyo pressure. Kubali hiyo pressure ito, lakini usilale naye. Brother bana, sister akikasirisha wewe usilale naye, utaumia bure. Utaumia. Ukilala naye waumia wewe. Ashamaliza. Si ashakuchoma. Na sister ni hivyo hivyo. Sister Ibu ukilala nao unaumia bure. Mimi nishamaliza, nimeenda za. Ukibaki nayo wewe unakufa nayo, umie, roho yako ichoke, ipate nini. Wewe sema silali nayo. Mungu amesema nisilale nayo. Kwa hivyo namuita roho wa Mungu hapa aniondolee. Aniondolee. Ala, mbona sikia amina hapo hamtaki. Wasema atanijua. Huyu anataka mimi asinijue mimi. Ngoja anijue kwanza ndio tumalizane. Praise be to God. Jambo jingine, lazima ukubali kwamba kuna jambo linaweza kubadili akili yako. Liko au hakuna? Si ndio? Alafu uchague lile jambo. Kila jambo duniani laweza kubadili akili yako. Hebu sema kila jambo duniani lina uwezo wa kubadili akili yangu. Kwa hivyo lazima nichague. Alright? Lazima nichague. Kazi yangu ni kuchagua lile jambo ambalo litabadilisha akili yako. Leo naona sina amina nyingi. Ni si neno. Tunajua hivi, Yesu Kristo alikuja katika mwili kwa sababu ya kubadilisha akili zetu. Haleluya. Alikuja katika mwili ili tubadilike akili zetu. Tulipokuwa tukidhani kwamba katika mwili mambo fulani hayawezekani, tuone kwake yaliwezekana, akili zetu zibadilike, tuseme yawezekana.
Amen.
Haleluya. Tumwangalie yeye kama sura ya mabadiliko.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Yeah. Hakuna mtu amevaa nguo hapa yoyote aliyovaa leo hii ambaye sio mfano wa mabadiliko aliyobadilishwa akili na mshono fulani. Yes. Kuna mshono fulani, maua fulani, rangi fulani imekubadilisha akili. Mpaka ukasema nikiwa hivi niko smart. Na hakuna smart yoyote huko vile vile tu. Lakini akili yako imebadilishwa na hiyo hali. Kwanza mimi nimeweka mistari ya blue. Ni blue ya? Sky blue. Mistari ya sky blue. Nikiiona hivi kwenye kioo nasema yes, I'm smart. Mimi ni yule yule. Yule yule. Smartness yangu haitokani na nguo, yatokana na akili. Hallelujah. Yale mawazo nilionayo ndio smart or not smart. Alright? Kwa sababu mimi Jumapili pia sikuwa nimevaa hii nguo, nilikuwa nimevaa ingine. Lakini mawazo ni yale ya ai. Mambo niliyozungumzia Jumapili iliyopita ndio nazungumzia mpaka leo. Hayajabadilika, lakini nguo nimebadilisha. Ala. Sasa kama ndio nifanye niwe smart hii nguo, nikibadilisha kesho nitakuwa not smart. Nitakuwa tu smart vile vile. Kuna watu wengine kama sisi uliumbwa na miili, hata ukivaa gunia bado yaonekana.
Marehemu msichana wangu, marehemu my daughter, alikuwa Riziki, eh? Alikuwa ananiambia, "Daddy, shape yangu hata nikavaa nini, hata nikavaa gunia itakuwa fashion." Yaani sikuwa amejiamini hivyo yeye mwenyewe. Kwa sababu alijiona ana shape. Lakini kuna wengine walipomuona pengine hawakuona hiyo shape. Yeye ndiye alijiona. All right. Praise be to God. Sasa kwa sababu alikuwa ni kembamba kama mimi na kuna wengine wataka kina mama wenye nyama. Sasa alikuwa smart kwa nani? All right. Mungu mweke mahali pema. Sasa basi lazima tuseme hivi. Kila jambo laweza kubadilisha maisha mawazo yetu.
Yetu.
Kwa hivyo tuchunge, tuwe na kichungi cha kuchagua yale mambo yanayotugeuza mawazo kulingana na Mungu anavyotaka.
Amen.
All right? Praise be to God. Mtu anisomee Wagalatia 4 nione. Nione kama nitaipata hata mimi. Galatians, eh? Galatians 4, yeah? Natafuta pia mimi.
Verse 1.
4 kuanzia mstari wa 4 tu hivi tuone.
Inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Ulipowadia utimilifu wa wakati.
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Huyo aliyetumwa alizaliwa mwanamke chini ya sheria.
Ya sheria.
Lakini alipokuja yeye mwenyewe alikuja kufanya nini?
Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
Yaani amekuja chini ya sheria akomboe hao walio chini ya sheria.
Ya sheria. Amen.
Alright? Ndio sababu amekuja katika huo mwili, amezaliwa kisheria na alivunja sheria ya kuzaliwa, lakini alizaliwa kisheria na mwanamke, lakini baba, hapo ndio tofauti sasa. Praise be to God.
Amen.
Haya. 5, 6.
Ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ili tupate hali ya kuwa, yaani ukiona yeye alivyokuja na amezaliwa mwanamke na akawa mwana wa Mungu, wewe pia upate kujua hata mimi nafaa.
Yes.
Si ni mawazo mema hayo? Praise be to God.
Amen.
Positive thinking. Si ndio? Wewe uanza kusema habari ya vile unarogwa, vile shetani, kila kitu ni shetani, shetani, shetani akanifanya, shetani akanifanya. Ushuhuda kanisani, mtu asimama, oh, shetani akanifanya. Huyo shetani anayekufanya ana nguvu gani? Hallelujah.
Amen.
Praise be to God. Endelea.
6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu.
Sasa hakumtuma mwili wa mwanawe mioyoni mwetu, alituma roho ya mwanawe mioyoni mwetu.
Yes. Yes.
Akamtuma mwana katika mwili, lakini ndani yetu aliyetumwa kwetu ni roho.
Yes. Yes.
Praise be to God.
Aliaye Abba.
Roho aitaye Baba, Aba.
Yaani Baba.
Aitaye Aba.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena.
Basi. Can't you see how positive things are? Kama ulikuwa unafikiri ni mtumwa, sasa mimi si mtumwa tena. Mimi niko mimi.
Amen.
Wewe kama si mtumwa ni nani?
Bali u mwana.
Wewe ni mwana wa Mungu, sio?
Yes.
Mimi watumishi wa Mungu waendelee kutumika. Haleluya. Watumishi wa Katazi waendelee kutumika sababu ni watumishi wetu. Haleluya.
Amen.
Na mtumishi kila saa ni muongo. Kwani hamjui nini? Mpaka ibe kidogo. Mtumishi yoyote. Ala. Wewe andika mtu atakuibia masaa kama akuibii kitambaa. Sikusemi wewe. Lakini utakuta vitambaa vingi amevichanganya, ametengeneza kitu mpya. Na ni vitambaa vya watu vilivyovaa.
Mlivobaki.
Ala. Kwa nini? Hiyo ndio hali ya binadamu, si ndio? Ndio maana alitutumia roho sasa. Praise be to God. Praise be to God.
Amen.
Mnaanza kuelewa sasa? Yaani popote panapozungumzwa habari za Yesu Kristo ni uzima, ni upendo, ni vile alivyotufanyia, Tuwe nini? Tuwe wana wa Mungu. Praise be to God. Kwa hivyo jameni, waaminio sasa wa Yesu Kristo. Alright? Sisi sio wa Kristo. Sisi ni waaminio wa Yesu. Watakaoitwa wa Kristo ni wale wa nje. Huwezi kujiita wewe vile ambavyo wewe unaitwa na watu. Wewe unajua wewe ni nani? Sisi ni wana wa Mungu, si ndio? Kama wana wa Mungu tumetoa wapi hiyo uwezo wa kufanyika kuwa wana? Je, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa waliompokea, si ndio? Tukapokea neno lake, sio? Kwa hivyo sisi ni waaminio wake, si ndio? Praise be to God. Basi hao waaminio, maandiko au Biblia ni container. Alright? Ni container. Ni container ya ufunuo wa Mungu. Humo ndani kuna ufunuo.
Yes.
Lakini container. Container. Praise be to God.
Amen.
Sasa wewe wala container au kutokuwa container. Imagine umealikwa kwa mtu upewe kikombe na chai, alafu mwishowe uanze kula kikombe. Mwendawazimu si mwendawazimu? Unakula ile content iko ndani.
Yes.
Na content ndani ya Biblia, content yetu sisi waaminio ni ufunuo. Ufunuo. Sema ufunuo. Ambao unatufunulia sisi siri za Mungu kuhusu vile angependa tuwe, alright?
Yes. Yes.
Ili tuamini tuwe.
Amen.
Kuna jinsi ambayo Mungu amepanga ili wewe uwe.
Yes.
Alright?
Yeah.
Sasa ile akikuambia alafu uamini unakuwa.
Amen.
Alright? You become. Praise be to God.
Amen.
Sasa if you become, it is a pleasure to God. Mungu anafurahi sana. Si ndio? Ukiwa na mtoto wako na una tamanio lake awe kitu fulani, alafu awe, furaha inakuwaje? Eh? Niambie. Huyu mtoto wako hapo una tamanio lako, una tamanio fulani ndani ya moyo wako. Likitendeka awe hivyo, utakuwaje? Utakanyaga juu ya hewa? Yeah. Kidogo pale, this is my son. Sifa wewe utafurahi sana, maana amefanya vile anavyotaka. Si ndio? Basi na sisi tunapokuwa vile Mungu anavyopenda, mbingu nzima inasherehekea. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo raha ya mbinguni ni sisi.
Yes.
Hey. Wanangojea tu uwe vile Mungu amesema, wafurahi. Mungu amesemaje? Leo anasema, leo malaika wote wanakuabudu. Wanapoabudu vile umekuwa, si wanakuabudu wewe.
Yes.
Ala. Praise be to God.
Amen.
Haya, tuendelee mbele. Nataka kumaliza saa hii. Ufunuo ndani ya Biblia unafunua ile hali ya Mungu, nature of God. Alright? Na pia hali ya wanawe, nature of watoto wake. Sasa hawa watoto wameanza katika mwili, si ndio? Correct? Sasa katika mwili wanajua mambo ya kimwili. Akaleta mtoto mwingine mkubwa wao aliyeanza katika roho. Alright? Aliye katika mwili ili awaingize katika roho. Katika roho. Maana mambo ya kiroho walikuwa hamjui, mnajua mambo ya kimwili. Na mambo ya kiroho ni mambo ya kiungu, sababu Mungu ni roho. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah. Biblia yenyewe inashuhudia, ni ushuhuda wa mpango wa Mungu na maisha ya Mungu. Alright?
Yes.
Na mpango wa mtoto wake na maisha ya mtoto wake.
Yes.
Hallelujah. Mtoto wake ndio hajui, Mungu mwenyewe anajua mpango wake.
Yes.
Alright? Si Mungu anajua mpango wake, anajua maisha yake. Sasa anayefaa kufundishwa ni nani? Mtoto wake. Ndio ajue maisha ya Mungu ni maisha gani na maisha yake ni maisha gani. Si ndio? Ajue mpango wa Mungu ni mpango gani, amepangiwa nini? Hiyo ndio kazi ambayo tungefanya kwa watoto wa Mungu Palipo watoto wa Mungu, hiyo ndiyo kazi. Palipo na watoto wa binadamu, lazima wafundishwe mambo ya kibinadamu.
Amen.
Mmenipata sasa?
Yes.
Kwa hivyo naomba mtu wale ambao wanasikia kama wanakwaruzwa, waambieni si hatutaki kuwakwaruza, ni kwamba tunasimama na ile hali ambayo atakana tuwe nayo.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa sasa? Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo sasa tazameni. Maana ya ufunuo ni kubadilisha mawazo yako. It renews your mind. That's the reason of purpose. Hiyo ndio maana ya ufunuo. Ili mawazo yako yawe sawa sawa na vile Mungu amekuwazia.
Kuanzia.
Alright? Maisha yako yawe sawa sawa na vile Mungu alivyokupangia. Alright? Tumepangiwa uzima wa milele, si ndio? Basi mawazo yetu yaingie kwenye uzima wa milele.
Milele.
Wa milele.
Amen.
Hallelujah. Praise be to God. Hii kitu inatusumbua. Kifo. Ili mwenye kifo alishindwa. Wapo naamini. Mnaamini au hamwamini?
Yes.
Kama naamini sema amina, nyosha mkono. Unaamini?
Amina.
Mwenye nguvu za kifo ameshindwa.
Hey.
Unaamini kweli? Na moyo wako wote.
Amina.
Sasa unaogopa kifo vipi na mwenye nguvu alishindwa? Haleluya.
Amen.
Sema kama Paulo. Wapi mshale wako?
Yes.
Kwa sababu tunajua kitu kimoja. Hatufi, tunalala.
Eh.
Kama ajua alituambia, unajua alilala pale. Alisema naweza kulaza mwili wangu. Au?
Eh.
Nasemaje mimi?
Yes.
Naweza kuulaza mwili wangu na siku ya tatu nikauchukua.
Mwili wangu.
Sasa utaogopa kulala wewe, basi usiku usilale. Watu usiku hawalali, nikwambie ukweli. Mpaka achukue Biblia yake chini ya pillow. Ndio alale. Wacha, usiogope. Tumeambiwa msiogope enyi nini kundi dogo. Yeah. Hatukuambiwa msiogope enyi umati, msiogope enyi kundi dogo. Ni mapenzi ya Baba yenu kuwapa ufalme.
Yes.
Praise to God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Waefeso 4:25 nasema hivi. Waefeso 4:25 natuambia
Nasema basi uvueni uongo,
Ehe. Utavuaje uongo? Tutauvua kwa kuanza kuwaza yale ya kweli. Si ndio njia ya kuvua uongo? Basi uvueni uongo.
mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Mseme tu kweli kila mmoja, na kweli ya kweli kabisa neno la Mungu. Wacha nikuambie hivi. Stori zingine zote inaweza kuwa si kweli. Ni kweli, inaweza kuwa si kweli. Story ambayo ni ya kweli ya majirani yako wapi? Neno la Mungu. Hiyo ni kweli. Uweza kuwapa story sababu umepewa hiyo story na story na mtu mwingine. Kumbe yule naye ameitunga. Na wewe ukaenda
Kaeneza.
ukaieneza. Mwisho ikasemekana kwamba ilikuwa ni uongo. Na wewe ndio umeeneza uongo ule. Si ndio? Ukitaka kusema tu kweli, rudia neno la Mungu.
Amen.
Aya. Ya. Jamani. Wewe niambie, usikize mwanasiasa ukaeleze. Wewe ndio ukaeleze sasa useme itakuwa hivi na hivi. Sababu mwanasiasa amesema. Utakuwa umesema kweli wewe. Itakugeuka. Itakugeuka. Alright. Kuna mtu aligeukwa na shares. Aligeukwa. Walisign shares lakini alipozitamka
Kamramba.
ikamramba. Ingawaje walisign share. Hata akisema tulisign shares asharambwa. Lakini na yeye angekuwa anaeneza neno la Mungu, nani angemgusa?
Hakuna.
Alikuwa anasema, enyi wa Kenya, Mungu anawapenda sana na sisi tumechaguliwa kama viongozi tuendeleze Mapenzi ya Mungu kwenu katika kila mkutano, nani angemramba? Wewe utakuwa peke yako. Wacha niwaambie leo, mimi nishaona na macho, nishasikiza kwa masikio, mtu ameeneza habari ambazo sizo, alafu zikamramba, zikamrudia. Sasa anabandika watu wengine, ni yule, ni yule, ni yule alisema, mimi niliambiwa na fulani. Wewe hatujui uliambiwa na nani, alieneza si ni wewe? Au hamjapitia mambo nyingi? Hamjapitia? Mjapitia eh? Basi ndio tukaambiwa basi tufanye nini? Wekeni uongo
Kando.
na majirani yako
Na majirani yako. Mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
kwa sababu sasa unaona. Praise to God. Naomba hapa mahali hapa. Naomba mahali hapa. Naomba sana. Mtu akuletea udaku wa mtu, nyamaza nao na umwambie sitaki. Nawaomba. Kitakuramba. Roho wa Mungu atahakikisha itakupeleka. Atahakikisha. Kweli tangu uongo. Nasema kweli, nasema uongo. Itatokeza. Na mimi nitakuwa shahidi, nasikiza tu sasa. Sina la kusema. Nasikiza kikurambe. Nikwambie tuombe mambo ya hii. Ala. Hivyo macheka. Na ni kweli. Wacheni hiyo mambo. Mkikutana na dada yako, ongeeni neno la Mungu. Alright? Muencourage kiungu. Alright? Umjenge kiungu. Si ndio? Akitoka pale anasikia kweli kuna kitu kipya ambacho nimejengwa nacho cha kiungu. Na sio negative, ni positive. Hallelujah.
Amen.
Si Mungu atakuona. Ati wewe Mungu atakuona tu. Mungu atamuona vipi? Kwani Mungu anangoja wewe umwambie ndio aone? Si Mungu anaona kila siku. Afikiri anaona sababu yako. Eh? Yaani Mungu anaona sababu yako. Ukiambia mtu Mungu atakuona, unamaanisha kwamba Mungu mpaka hapo alikuwa Mungu hao. Huyo ni Mungu gani? Sanamu. Yule Mungu naamini mimi najua ameshaona kila jambo.
Kila jambo.
Kwa hivyo sitakwambia atakuona, ashakuona. Praise be to God. Tumalizie hapo. Tukubaliane leo. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja katika mwili kutuonyesha mawazo ya kiungu. Haleluya. Alikuja katika mwili kutuonyesha mawazo ya kiungu. Na sisi tumuonyeshe udhaifu wa mwili. Alright? Atuambie udhaifu wa mwili umalizwa na mawazo ya kiungu. Mbona muipati? Haleluya.
Amen.
Ukianza kuwaza kiungu, udhaifu unaisha wa mwili.
Yes.
Alright. Ngoja. Udhaifu wowote wa mwili unakuja kufanya nini? Kukuua. Si ndio? Unakutia uoga. Na wewe ukiwa na Mungu mwambie mimi siogopi. Si ndio? Siogopi hata hiyo udhaifu naweka ndani yangu, shauri yako. Mimi najua kwa Bwana nina nguvu.
Amen.
Haleluya. Kwa Bwana nina nguvu. Na kwa Bwana naweza. Kwa hivyo wewe kaa hapo ukichoka uwe.
Amen.
Unajua mtu ukaa akisifiwa. Kuna marafiki? Sio marafiki. Wale marafiki, rafiki yako aje siku moja mwambie tu kaa ukichoka ne. Jaribu uone. Your best friend amekuja amefurahi kweli kweli. Brother, bwana siku mingi sana. Bwana sijakuona, mwambie kaa hapo ukichoka wewe. Atafanyaje? Ataanza kuumia. Mwambie bwana nimekufanya nini? Mwambie, hujanifanya kitu, wewe ukichoka tu nenda. Kiti kaa bwana.
Kwenye kiti. Weka mpaka uchoke. Hata kaa muda gani? Eh? Mwambie usijali, napika chai lakini ukichoka ne? Mtu kaa kwa kukaribishwa. Haleluya. Na kukaribisha shetani ni kulialia. Anajua hapa nimemwahi, nimempata pale nataka. Pale nataka hapo yeye kuisha maneno. Jamani. Nitazameni hapa mnione. Ukiambiwa mimi nina shimo kwenye moyo unaweza kubali kweli? Unaweza kubali? Unaweza kubali? Ah, liko. Lakini wapi? Nilimwambia wewe kaa kutoka uende zako. Uende zako. Sasa akinipiga. Mimi nimepigwa na huyo jamaa ya mwezi kujua. Kuna siku moja nilimwambia sifi nikiwa hapa kitandani, natoka, natembea, uniangushe huko barabarani. Nilikuwa na mke wangu hakuamini. Nilikuwa nimekwisha sasa kabisa, nimefika mahali damu haitembei tena, inavuja tu, inavuja tu. Kichwa kimekosa nini? Oxygen, yeah? Mwili wangu umekuwa na carbon tu. Nikamwambia na wewe sasa unataka kuchukulia hapa kitandani? Wewe hapo una uwezo. Naamka nitembee, ni uniangushe huko mbele kama waweza. Kumbe kule kutembea kwangu, alright, kumefanya damu ikapampa kupitia kwa msuli, si ndio? Zikapanda kichwani, nikasikia niko mzima, na moyo ukaanza kupiga tena vizuri, ukawa sawa sawa, nikapiga raundi zangu hapo, nikarudi, nikamwambia mke wangu haniwezi huyu jamaa, mimi nikalala. Akasema haniwezi. Sababu nimwambia wewe ukimaliza shauri yako, mimi siko na wewe. Si alikuwa amekuja, nikamwacha kitandani. Mwacha kitandani hapo amelala. Alikuwa amekuja kulala na mimi, acha nimalize. Niambia wewe kaa hapo. Nikatoka. Hii ni story ya kweli, huyu ni shahidi. Yeah. Praise be to God. Hata leo wakifika mahali usema na kuacha hapo hapo. I leave you there and I go. Praise be to God. Hallelujah.
Amen.
That's the secret. Mwambie shauri yako.
Shauri yako.
Kaa, ukichoka.
Nenda.
Na hapendi kuambiwa hivyo. Anapenda raha yake ni sahihi unaumia. Praise be to God.
Amen.
Hebu mtamwambiaje kuanzia leo? Okay. Kama lazima ukae, mimi sikutaki. Unajua? Acha wewe jaribu na get your best friend. Eh? Best friend yule ambaye unajua ni kama chana na pe. Ukitaka kuvunja uhusiano na yeye, aje kwako kutembelea. Mwambie mimi sikutaki. Eh? Sikutaki. Lakini kama lazima na atakuwa matakwambia waacha mchezo wewe, unitaki akae. Mwambie basi kaa ukichoka ne? Aanze kuona uko si na uanze shughuli zako. Shughuli zako zingine. Shughuli zingine ni kuanza kuwaza neno la Mungu. Jamaa ataona hapa sito. Na maana yake wanaomuogopa ni wengi, atarudi kwa wale ambao wanamuogopa.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi Mungu Yesu Kristo amekuja ndani yetu aweke neno la Mungu ambao ndio sheria ya Mungu ituongoze. Basi na huo ndio tumaini la utukufu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wangapi wataenda kung'ang'ana kubadilisha?